Tukutane hapa baada ya kupata takwimu hizo kwa ufupi. Sasa niwarejeshe katika hiki ambacho kimetuleta hapa katika huu uzinduzi wa hii kampeni ya kujenga uelewa dhidi ya maradhi ya saratani. Kama ambavyo nimeeleza awali kwamba tunakusudia kwenda kwa miaka 5 na njia ambazo tutazitumia hizo za vyombo vya habari, lakini tutakuwa na kampeni ya nyumba kwa nyumba, lakini pia tutakuwa na kampeni kupitia hizo jumbe za simu za mkononi. Na sasa ili kampeni hizi ziweze kufika au hii kampeni yetu iweze kufika kama ambavyo tumekusudia, inategemea sana nguvu ya wananchi wenyewe. Ndugu waandishi wa habari, mpaka tunapozungumza, nguvu kubwa ya kuendesha hii kampeni ni wananchi wenyewe. Na wananchi wenyewe kwa namna gani? Wananchi wenyewe tunaweza kushirikiana kuhakikisha tunapambana na haya maradhi ya saratani, lakini kubwa kabisa ni kuhakikisha tunaweza kuipunguza ile namba ya zaidi ya 70% wanaofika wakiwa wameshachelewa mpaka kufika hiyo idadi ambayo tumeizungumza, kupunguza kabisa kama sio kumaliza hiyo changamoto yetu. Sasa namna ya kufika, kama ambavyo unajua, ili kampeni yoyote, ili mambo yote yaweze kwenda, yanahitaji pia lazima uwe na nini? Uwe na pesa au uwe na uwezeshwe ili kuweza kufanya nini? Kufanikisha hiyo kampeni. Sasa TCS Hope tutashirikiana na wadau kwa maana ya kuendesha hii kampeni kwa namna gani? Kwamba mwananchi yeyote ambaye atakuwa tayari kwa maana ya kusapoti kampeni, kuwezesha hii kampeni, tunazo njia takriban kama 4 za kuwezesha kampeni hii ili iweze kufika kwa Watanzania wote ambao mijini, watakaosikia vyombo vya habari na wale ambao hawawezi kufikiwa na vyombo vya habari. Tuna aina ya kwanza ambayo mwananchi anaweza kuwezesha kampeni hii. Aina ya kwanza tunasema ni ya kupitia jumbe, kuchangia kupitia simu za mkononi. Na huyu anaweza kuchangia kwa namna gani? Ikiwa mwananchi ni mtumiaji wa mtandao wa Vodacom, yeye anaweza akihitaji kuchangia, anaweza kuingiza menu ya mtandao wa Vodacom ambayo ni 150 nyota 150 nyota leli, alafu hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili ataenda ile namba 4, atabonyeza namba 4 ambayo inazungumzia kwa habari ya fanya malipo, utabonyeza namba 4. Baada ya hapo utaingiza namba ya malipo ambayo ni 336688, 336688 ili uweze kuwezesha hiyo kampeni. Na reference number utaandika TCS, TCS kwa herufi kubwa bila nafasi, alafu unaandika 1 2 3 4. Ukishaandika hiyo 1 2 3 4, hatua inayofuata utaweka kiwango. Kiwango ni kuanzia shilingi 100. Sisi kama Tanzania Cancer Support Hope and Awareness tumeona mwananchi anaweza kuchangia kiasi cha shilingi 100. Kuanzia shilingi 100 anaweza akasupport kampeni hii. Atakuwa amenunua jumbe za simu, atakuwa amewezesha pia kampeni ya kwenda nyumba kwa nyumba, atakuwa amewezesha pia kupita katika vyombo vya habari kwa kuanzia shilingi 100 na kuendelea. Ukishaweka kiwango cha fedha, baada ya hatua inayofuata utaweka namba ya siri, alafu utabonyeza 1 kuidhinisha huo uchangiaji wako, au namba 2 kuondoa huo uchangiaji wako. Lakini hatua ya pili ni wale wananchi wanaotumia mtandao wa Tigo. Wale wanaotumia mtandao wa Tigo, naye utabonyeza menu ya nyota 150 nyota 01 alama ya leli, alafu hatua ya pili utachagua namba ya malipo. Namba ya malipo ambayo utaandika 336688 kama hatua ya kwanza mteja wa Vodacom. Hatua inayofuata utaandika namba ya utambulisho kwa maana ya reference number ambayo ni Tanzania Cancer kwa kifupi, ambayo tumesema ni TCS kwa herufi kubwa bila kuweka hatua, alafu utaandika 1 2 3 4. Baada hapo utaweka kiasi, kisha weka kiasi utaweka namba yako ya siri. Baada ya hapo utabonyeza namba 1 kuruhusu Uchangiaji wako. Hatimaye halikadhalika kwa mtumiaji wa Airtel, naye atabonyeza nyota 150 nyota 60 alama ya leli. Utaenda hatua kwa Airtel utabonyeza namba 5 ambayo ni fanya malipo. Baada ya hapo utaingiza namba ya malipo ambayo ni 336688. Baada ya hapo utaingiza kiwango ambacho unahitaji kuwezesha kampeni. Baada ya hapo utaingiza namba ambayo ni TCS Hope kama reference number 1234. Kwa hiyo hiyo ndo namna ya kwanza kuweza kuwezesha kampeni hii ili iweze kwenda kwa kuwafikia wadau mbalimbali. Hatua ya pili ni ya kununua message wewe mwenyewe mwananchi. Tunao mfumo ambao tayari umeshatengenezwa kwa ajili ya kuwezesha hizo message kwenda kwa wananchi wote Tanzania. Na hiyo system ambayo iko tayari, ambayo wewe kama mwezeshaji wa hii kampeni unaweza kununua message, na kila message ina gharama ya shilingi 14. Kwa hiyo unaweza kama mwananchi ukaamua kwamba mimi au taasisi fulani sisi tutanunua message, labda message 100,000 au message 10,000 au message 30,000. Kwa hiyo kwa kila message ni shilingi 14. Utaweza kununua, utawasiliana nasi, tutakupa huo utaratibu wa hiyo namba ya kuhakikisha unaweza kununua hizo message kwa ajili tu ya kushirikiana kuhakikisha tunawafikia wananchi wote au tunakabiliana na hii changamoto ya zaidi ya 70% ya wanaofika wakiwa wameshachelewa, wanagundulika na saratani wakiwa wameshachelewa. Na hatua nyingine sasa, unaweza pia ukawezesha kupitia namba yetu ya taasisi ambayo ni 0757 0757 82 90 79, sorry, alafu 95, 0755 82 79 95. Hiyo ni njia mojawapo ya kuwezesha kampeni hii. Unaweza kuchangia ili uwezeshe kampeni hii. Na njia nyingine, mtu akihitaji kuwezesha kampeni hii, unaweza kuwasiliana nasi kwamba bwana, nahitaji kuwezesha kampeni hii, labda huenda kwa kutumia njia za kibenki, basi kuwasiliana nasi tutakupatia namba ya benki ya taasisi kwa maana ya kuwezesha kampeni hii. Lengo tuhakikishe tunafikia malengo ambayo tumeyakusudia na kuwafikia Watanzania wote kama ambavyo nimezungumza awali. Hiyo ndo kwa ufupi ni namna ambavyo mwananchi anaweza kuwezesha kampeni yetu kuhakikisha inawafikia Watanzania mbalimbali.